أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ويا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى، طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. السادة العلماء، سماحة الدكتور، wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Adhama Allahu ujurana wa ujurakum bimusabina bi Abi Abdillahi al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allah. Ruwiya عن الإمام الحسين عليه السلام أنه قال: إني لم أخرج أشرا أو بطرا ولا مفسدا ولا ظالما، وإنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي، أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر وأسير بسيرة جدي وأبي علي بن أبي طالب، فمن قبلني بقبول الحق فالله أولى بالحق، ومن رد علي هذا أصبر حتى يقضي الله بيني وبين القوم بالحق وهو خير الحاكمين. Kama tulivyozungumzia jana katika majlis ya kule msikitini kwamba mada ya majalisi zetu za mara hii ni shiaratu ath-thawrati al-husainiya. Nataka kuzungumzia kauli mbiu au zile wanazoziita slogans zilizotumika katika harakati za kimapinduzi za Imam Hussein alayhi salam. Katika majlisi yetu ya kwanza ya jana ilikuwa ni ufunguzi ama utangulizi, mukaddima, ambao tuligusia kwa ufupi maana ya shiar ni nini, na shiar yani kauli mbiu ina mchango gani katika harakati za kimageuzi na za kimapinduzi, wadhifa wake, kazi yake inafanya nini, na pia vipi kauli mbiu za Ashura zilichangia katika harakati za ulimwengu na zinaendelea kuchangia mpaka leo. Na mwisho tukahatimisha jana kwamba katika majlisi saba, ikiwa ya nane ni ya jana, tutatagua shiarati saba. Ni nyingi shiarati zenyewe, lakini tutatagua baadhi. Kila shiari moja tutaiwekea majlis kamili.
ambapo shiari ya kwanza tulisema ni shiarul islah au mabdaul islah, kauli mbiu ya mageuzi, ambayo ndio tutakuwa katika majlisi yetu ya leo. Shiari ya pili tukasema ni shiar ama ni kauli mbiu ya mithli la yubayi'u mithla, na kadhalika nilizungumzia jana, na inshallah wale waliofuatilia watazipata, lakini kwa ajili ya wakati sitaki kuchelewesha, tuingie katika shiari ya leo ambayo tunaiita ni kauli mbiu ya mageuzi, au kwa Kiarabu tunaita shiarul islah. Katika majlisi hii tunataka tuzungumzie nukta zinazofuata. Kwanza, vipi ilitumika shiari hii na wapi na lini? Yani lini al-Imam aliizungumza shiari hii na alikuwa akimwambia nani? Pia tutazungumzia nukta ya pili, maana ya islah ni nini? Ni nini maana ya mageuzi? Tatu, tutauliza suala, je, harakati za Imam Hussein alayhi salam zilikuwa ni harakati za kimapinduzi ama ni harakati za kimageuzi? Na bila shaka kutajitokeza suala, kwani ni nini tofauti ya mapinduzi na mageuzi? Pia tutazungumzia malengo kwa ufupi ya harakati za Imam Hussein na kwa hikma gani ikamulikwa zaidi au likamulikwa zaidi lengo hili la mageuzi na islah, likapewa kipawa mbele. Na mwisho tutahatimisha kwa kuunganisha slogani hii, kauli mbiu hii na maisha yetu ya leo yanayoendelea duniani. Vipi inafanya kazi leo? Watuambia wanahistoria, baada ya kufupisha mengi munayoyajua nyuma, tuanze pale Imam anajiandaa kutoka Madina. Vuguvugu la harakati lishaanza. Muawiya amefariki, Yazid ametangazwa kama khalifa, ujumbe kutoka makao makuu Sham ushafikishwa katika mikoa ya Kiislamu. Watu wameanza kuwekewa presha ya kutoa kiapo cha utiifu, bai'a, na Imam ameanza harakati zake, akawa yuwatoka Madina. Watuambia wanahistoria, wakati alipokuwa atoka, aqbala ilaihi akhuhu Muhammad ibn al-Hanafiya. Katika watu waliokwenda kuzungumza na yeye Imam Hussein, mmoja ni ndugu yake Muhammad ibn al-Hanafiya. Katika mazungumzo yake akamwambia mambo yanayofuata. Akamwambia, ya akhi, e ndugu yangu, anta ahabbu lkhalqi ilayya, wewe ni katika watu ninaowapenda zaidi duniani. Yani anampa nasaha ndugu, anampatia nani? Ndugu yake. Anta ahabbu lkhalqi ilayya wa a'azzuhum alayya, na ni mtukufu zaidi kwangu, yani nasikia uchungu zaidi kwako. Walastu wallahi addakhiru nasihata li ahadin min alkhalq, mimi kawaida yangu si nyimi nasaha kwa mtu yoyote wa kawaida. Sasa ikiwa wewe ndio ahabu ilayya wa a'azzu alayya, inakuwa ni aula nasaha zangu nikupatie wewe.
Walaisa ahadun ahaqa biha minka, na hakuna anayestahiki nasaha zangu kuliko wewe. Kwa nini? Amwambia liannaka mizaju mai wa nafsi wa ruhi wa basari wa kabiru ahli baiti. Mimi na wewe ni mtangamaniko wa damu, nyama, mifupa, yani sisi ni ndugu, tunatoka kwenye damu moja. Isitoshe na wewe ndio kabiru ahli baiti, sasa hivi ndio mkubwa wa ahli baiti. Bado wa man wajaba ta'atuhu fi unuqi, na wewe utiifu wangu kwako ni wajibu, lazima mimi nikutii wewe, yani ni imamu wewe. Lianna Allaha qad sharafaka alayya, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupatia utukufu huu juu yangu, japokuwa sote ni watoto wa amiri, lakini wewe umepewa utukufu zaidi kuniliko. Akaendelea, nifupishe mazungumzo, mwisho akafika akamwambia takhruju ila Makka, toka uende Makka. Ukiona mambo mazuri kule Makka, nafsi yako imetulia na watu wamekukubali, ni sawa. Ukiona mambo ni mabaya, kharajta ila biladi lyaman, mimi nakuomba na kunasihi uelekee pande za wapi? Za Yaman. Yaman, nafikiri leo kuna baadhi mambo mengi yamezungumzwa kuhusu Yaman, yanafahamika vizuri leo. Yaman, sikiliza asemaje kuhusu Yaman. Amwambia fa innahum ansaru jaddika wa abika, watu wa Yaman ndio wale wanaomnusuru babu yako na babako, yani ni ansar wetu, ni wetu watu wa Yaman. Mimi nakuomba ukiona Maka mambo si mazuri, uelekee wapi? Yaman. Ikiwa sawa Yaman fadhaka, ikiwa si sawa, amwambia angalia mahali popote ukimbie katika hii dunia, ani jitenge, wachana na haya mambo, enda katika rimali, majangwa, ama shuubul jibali, ama katafute majabali ukae, utembee mji baada ya mji mpaka Mungu atakapokuleta maamuzi yake. Nafikiri tumeielewa nasaha ya Muhammad ibn al-Hanafiya. Yani, tukitaka kufupisha, Muhammad ibn al-Hanafiya ataka kumwambia Imam Hussein, haya mambo ni makubwa kutuliko. Kama leo utasikia mtu anakuambia bwana, serikali mkono wake mrefu bwana, wacha ulimi wako, angalia kazi zako, fanya mambo yako, kama una biashara zako, kama una nini, wachana na haya mambo. Faqala al-Husayn alayhi salam, Imam akamjibu ndugu yake, ya akhi, ndugu yangu, wallahi na apa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau lam yakun maljaun wala ma'wa, wata wewe umenipa option nyingi naweza kukimbia. Mimi nakwambia lau ilikuwa hata sina option pia ya mahala pa kwenda, lama bayatu Yazid ibn Muawiya, siwezi kabisa. Licha kwamba upo uwezekano wa mimi kujitenga, kuondoka, kuacha haya mambo, hata kama hakuna uwezekano, lama bayat. Wanasema alipofika hapa Muhammad ibn al-Hanafiya qata'a al-kalama wa baka, yani alikuwa ashaona imama ashachukua uamuzi, hakuna kitu kitamregesha nyuma. Akaanza kulia, yani ajua hii ni shahada sasa. Akaanza kulia, wabaka al-Husainu ma'ahu, wanasema na Imam Hussein naye akaanza kulia, wakalia kwa muda. Walipomaliza Imam akamwambia, ya akhi jazakallahu khaira, Mungu akujazi khairi, faqad nasahta wa asharta sawab, umejaribu kuninasihi kwa insaf na nini, natambua.
Lakini wa ana azimun ala alkhuruj, mimi nishachukua maamuzi ya kufanya nini? Ya kutoka. Kutoka kwa maana kuanza mageuzi na harakati ila Makka. Waqad tahayyatu lidhalika ana wa ikhwati wa banu akhi wa shi'ati wa amruhum amri wa ra'yuhum ra'yi, na wote washaamua kama mimi, watoto wangu, ndugu zangu, yani ahlul bait kwa jumla. Lakini wewe, wa amma anta ya akhi, mimi nataka wewe, alaika an tuqima almadina, wewe bakia Madina, fatakuna li aina, uwe ni macho yangu. Kama kuna habari zozote, kuna mambo yoyote, uwe unaniletea zile habari, ujue hapa Madina kuna pangwa nini. Fatakuna li aina la tukhfi anni shay'an min umurihim, lakini nakuomba usinifiche chochote unachokisikia kuhusu Madina. Namaliza. Kisha akachukua karatasi na kalamu akaandika, akamwandikia barua. Sasa baada ya kuashamwambia kwa mdomo, anamwandikia Muhammad ibn al-Hanafiya nini sasa? Barua yake, wasia yani. Barua ndefu ndani akasema, bismillahir rahmanir rahim, hadha ma awsa bihi al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib ila akhihi Muhammad al-ma'ruf ibn al-Hanafiya anna al-Husayn yashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu jaa bilhaqqi min indi alhaqqi wa anna aljannata wan nara haqqu wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Nafikiri haya maneno yapo wazi. Huu ni wasia, yani athibitisha itikadi yake ni nani yeye. Baada ya hapa ndio akaanza wa inni lam akhruj ashiran wala batiran wala mufsidan wala dhaliman wa innama kharajtu litalabi al-islah. Hamsalli ala Muhammad wa Muhammad. Leo katika nyanja za kitafiti, hususan katika nyanja za kisiasa, kuna vitu huitwa wathaiq, document, na hizi mara nyingi huwa ni siri. Kama baadhi ya nchi za Ulaya kila baada ya miaka 50 nafikiri wanaziruhusu zitolewe, kama kuna mikataba fulani, mazungumzo fulani yalipitika kati ya viongozi, zinatolewa baada ya miaka 50 ama 100, na ndio watafiti wanazirudia kutaka kujua mambo yalikuwa yakiendaje. Hii ni tunaweza kuiita ni awalu wathiqatin siyasiyatin liharakati al-Imam al-Hussein, wathika ambayo imeandikwa, ambayo inatueleza kama mtafiti yoyote anayetaka kuyasoma mapinduzi yale, ni document muhimu sana ambayo ndani imekusanya mambo muhimu nitakao kuyazungumzia inshallah. Kwa hivyo nafikiri hapa itakuwa nimejibu suala la kwanza. Slogan hii ilizungumzwa wapi, lini na vipi ilizungumzwa? Tunapozungumza shiari ya kwanza ambayo ni shiari ya nini? Ya mageuzi. Vile vile ameendelea baada yake kuzungumza yanayofanana na haya pia. Imezungumzwa sehemu nyingine. Mfano maneno maarufu alipokuwa akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimwambia innaka ta'lamu annahu lam yakun ma kana minna tanafusan fi sultan. E Mungu, unajua sisi hatukutoka kupigania utawala, sio lengo letu utawala, wala iltimasa min fudhuli alhutam, wala kutaka maisha ya dunia, tunataka pato fulani, lakin linuriya almaalima min dinika wa nudhhira alislaha fi biladika. Katika hii dua pia unalipata tena, ameliregelea neno la nini? Islah. Lengo kubwa lililotufanya sisi tutoke si kumpokonya Yazidi ukhalifa nipate mimi, kama baadhi ya watu wanaona mambo ni hivyo. Haikuwa kwenye hesabu hiyo, wala kujipatia mambo fulani ya ulimwengu, Tunataka kuregesha misingi ya dini katika sehemu zake, sababu imeondoshwa, na tudhihirishe islah, mageuzi katika miji yako. Na ya tatu nimalize nisirefushe, wakati alipomnukuu babu yake pia alizungumza islah aliposema, nimemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man raa minkum sultanan jaira, yoyote katika nyinyi atakaye kumuona mtawala dhalimu, anayehalalisha haramu, anayevunja ahadi, anayekhalifu sunna, ambaye anafanya kwa waja wa Mwenyezi Mungu madhambi na uadui, hapa walam yughayyir ma alayhi. Nitakuja kueleza neno la taghyir liko karibu na neno nini? Islah. Asilete mabadiliko, ndio hayo mageuzi. Kwa hivyo tukizungumza kauli mbiu ya mageuzi, ni kauli mbiu ambayo ina wathika za kuthibitishwa za kimaandishi na za kimaneno, na nafikiri ni kauli mbiu ya pili, ingawa mimi nimeiweka ya kwanza. Kauli mbiu ya kesho ndio ya kwanza, lakini nitasema kwa nini ya pili nikaiweka ya kwanza na ya kwanza nikaiweka ya pili, lakini hii ilikuwa ni ya pili kuizungumza. Sasa hapa tujiulize, ni nini mageuzi? Ili tuielewe hii slogan ama hii kauli mbiu, ni muhimu tuelewe maana yake. Na shida kubwa hususan katika ulimwengu wa sasa unaoitwa ulimwengu wa kutengenezwa concept ambazo hazieleweki, na watu wakaingizwa nyuma wakafuata kiutongo tu. Concept nyingi za tembea leo ambazo kila mtu ajidai kwamba ziko wazi. Mfano, haki za binadamu, kila mtu aizungumza hii, lakini hatujakaa kukaa tukaweka wazi ni zipi haki za binadamu na ni kwa misingi gani. Mara mtu anazuka tu anakwambia mtoto akiamua kujibadilisha kutoka kuwa ni mwanamume kuwa mwanamke ni katika haki yake. Hizi ndizo haki za kibinadamu tunataka tuzizungumzie. Wave imechukua ya concept. Uhuru, demokrasi, kila mtu anazungumza demokrasi na kila mtu ni profesa wa kuzungumza na ulimwengu kuhusu demokrasi. Nakumbuka wakati wa ile inayoitwa Rabiul Arabi 2011, kama makumbuka, ule mwamko ulokuja Arabuni, ukaanza Tunis, ukaenda Masri, Libya, wapi, ukafika Syria. Tukitahamaki, watawala wa Saudia waedhea watu kuhusu demokrasi, wana support harakati za kuleta demokrasi Syria. Vipi mtu atazungumzia uchaguzi ambaye yeye hajajua hata uchaguzi wa mzee wa mtaa, alafu anataka kuwedhea watu kuhusu nini? Uchaguzi, uhuru wa kuchagua viongozi. Si mmeona vile tunavyopelekwa leo chini ya hii misamiati na hizi concept? Kwa hivyo nikiwakumbusha tena, pengine katika nyinyi vijana mlikuwa hamjazaliwa ama wengine mko na miaka miwili mitatu, 2002, yani miaka 20 na ngapi sasa hivi? 2. Wale ambao wanakuwa katika miaka 30 kwenda juu wanaweza wakakumbuka kulipotokea kulipuliwa Pentagon na New York, zile tawa mbili zile, sio ama nimekosea? Si ilikuwa ni 2002 ile ama 201?
201 hapo hapo ni mtu na ndugu yake ama ni kazani yake. So, Amerika akaanza kutengeneza kitu kinachoitwa tahalufun alami, muungano wa mataifa ya ulimwengu kwenda kupigana na nini? Kitu kinaitwa ugaidi. Kama mwakumbuka, kuna baadhi ya nchi chache hazikusikilizwa, wakasema sisi sote tunakubaliana kwamba gaidi ni adui, lakini kabla hatujatoka kwenye kwenda kumpiga, tuweke kongamano la kilimwengu ambalo litatupa definition gaidi ni nani na mkombozi ni nani, ili hapa katikati kusiingizwe wasiokuwemo na kusitolewe waliomo, watu wakaitumia kwa malengo yao. Lakini hawaikusikilizwa, wakaenda wakabomoa Afghanistan, wakarudi wakatengeneza stori ya urongo kuhusu silaha za sumu Iraki, wakaibomoa Iraki, wakabomoa Yaman, na matokeo yake mamilioni ya watu walioathirika katika waliokufa, waliowatoa wajane, mayatima, mpaka mwisho. Concept. Sasa katika maisha yetu sisi tuna maneno yanafanana tunayatumia: mapinduzi, mageuzi, mwamko. Bwana, tunataka mwamko, tuamke. Maneno yapo. Kiarabu wanasema islah, mageuzi, thaura, mapinduzi, nahdha, mwamko, na maneno mfano wa hayo. Lipi ni lipi na wapi na nini alichokifanya Imam Hussein alayhi salam? Na hapa ndipo tunataka turudi katika kiungo muhimu, hususan wanafunzi. Ninapenda sana kuzungumza na wanafunzi wanaosoma vyuo vikuu. Katika kulishwa, unapolishwa ile elimu, munalishwa kupitia lugha fulani na kupitia misamiati fulani, vizuri. Lakini masdar ya thakafa yetu, maarifa yetu ni Qur'ani na Sunna, na ni muhimu sana tukirudi katika kuweka wazi baadhi ya misamiati, turudie Qur'ani. Na ndio Imam Hussein katika maneno yote haya hakusema mahala yeye wafanya thaura, ingawa sisi tunaita mapinduzi. Hakusema mwamko, ametagua neno nini? Islah, ambao watu wanalifasiri kureform, lakini pia kureform sio maana halisi ya islah. Kureform ni taghyir. Islah ni msamiati wa Qur'ani wa kipekee. Niwarudishe kwenye Qur'ani kidogo. Ukirudi kwenye kamusi za Qur'ani, neno saluha, islah na maneno yanayofanana na hili limetumiwa katika Qur'ani mara 180. Na kama mnavyojua, Qur'ani ni kitabu kinaweka maneno kwa mipango, hakiropokwi. Kikuwekea mara 10 kuna maana kwa nini lizungumzwe mara 10. Ikiweka mara 20 kuna maana. Hata ile fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban katika Suratul Rahman imerudiwa si kwa kuropokwa, ina hisabu, si mahala pa kuzungumza. Sasa wewe unapokuja kuona msamiati umezungumzwa kwenye Qur'ani mara 100 na nini na 80, utakuja kuelewa Kwa nini katika maneno yote Imam Hussein hakuona neno bora la kutengeneza slogan yake isipokuwa neno hili? Leo utakuja kufahamu. Na ndio neno tunataka tulitumie hata sisi katika harakati zetu. Thaura ni nini? Kwa ufupi, sitaki kuingia kwenye misamiati ya kielimu. Ni mapinduzi. Haraka haraka, wewe kama mtu unaelewa lugha ya Kiswahili, unaposikia neno mapinduzi, kitu gani kinakuja? Yaani kunaondoshwa mtu, anawekwa mtu. Kunaondoshwa kitu, kunawekwa nini? Kitu. Kunaondoshwa mfumo, unawekwa nini? Mfumo. Sawa yawe ni mapinduzi ya kisiasa ama ya kiuchumi ama ya kijamii ama ya aina nyingine yoyote, lakini pana kitu kinaondosha, sio kupindua. Kupindua Kiswahili ni nini? Cha juu kikenda chini na chini kikenda juu, ndio kupindua. Lakini mpinduo ule utaleta kipi juu na utateremsha kipi chini? Wale alikuwa hapa. Na ndio utakuta si kila mapinduzi yanaleta mafanikio katika jamii. Kuna mapinduzi yanaleta maporomoko katika jamii. Mageuzi. Kuna watu hawapendi kuendelea kama demokrasi. Mimi nawauliza watu, mkipoa option mbili, rais atawali miaka 20 lakini atupe maendeleo, na huku tufanye uchaguzi kila baada ya miaka 3 tubadilishe rais lakini hakuna maendeleo, mtatagua ipi? Bila shaka sisi tunataka mageuzi. Tunasikia Watanzania watuambia sana, nyinyi wa Kenya mna raha bwana, hamuijui raha yetu. Njooni muangalie. Kila baada ya miaka 4 tunaita wezi wapya. Si afadhali tuendelee na wale wale washashiba. Bwana, ni changes for change. Sio malengo ya Kiislamu. Lakini wamekuja kutulisha fikra kwamba kuendelea sana, tumefanya uchaguzi. What next baada ya uchaguzi? Tumebadilisha serikali, what next baada ya kubadilisha serikali? Ha? Kisha tunabaki kusema afadhali yule aliyekuweko bwana. Siku zote tunalia nyimbo hii. Pale tulikuwa tukinunua mafuta shilingi 1000 mathala, leo twanunua, lakini si mmebadilisha? Shekhe, mifumo ya maisha si nguo. Nguo inachokesha ukiivaa hiyo hiyo. Ndio unataka ubadilishe, siku nyingine uonekane na nguo nyingine, sio? Mpaka jamaa wanakuambia, huna nguo ya kubadilisha, tukupatie nyingine, kama nguo zako zote zinafanana. Lakini maisha basi, na wanawake na wanaume kila baada ya mwaka tufanye changes, yani wacha huyu uwe mwingine. Na mwanamke naye awachwe na huyo aolewe naye for changes. Nafikiri mwanaelewa vizuri. Kwa hivyo neno mapinduzi, neno mageuzi ni maneno mazuri, lakini ni mpaka ya tuya screen vizuri. Mageuzi yanatupeleka wapi? Yanatuondosha wapi? Yanatupeleka wapi? Mapinduzi yanamuondoa nani na kipi, yatuetea nani na yupi? Lakini Qur'ani imetumia maneno mawili muhimu sana. Wakati sijui kama utanikubalia, sitaki niende mbio. Nimemwambia umetumia neno islah mara 180. Lau na nawaomba kama mwaweza kufanya research, mwende mukazipate hizi aya, muziweke, muangalie kila lilipotumika limetumika tangu kwenye family, mume na mke wakikosana, Mungu akusema wapatanishwe, walete mageuzi, asema islahun bainahuma. Mke na mume imeanza kwa islah. Family ikikosana kwenye wirathi, aya ya wirathi imeleta nini? Islah. Ikapanda ikapanda mpaka ikaja kwenye mapote, wa in taifatani minal fa aslihu bainahuma.
Isitoshe, kila ikitueleza mtume ikitaka kumsifu hutuambia innahu kana min ibadina. Unafahamu? Ikiwa sifa inasema minal muslihin, mpaka matendo yetu sifa mzuri yamesifiwa kwa nini? Amalan saliha, alladhina amanu wa amilu salihat. Hakunena wa amilu lhasanati wa amilu ljamilati, kuna maneno mingi wakafanya mambo mazuri nini. Ametagua neno gani? Salah. Ukisha kusema salah, huna haja ya kuongeza neno lingine. Hakuna salah inatupeleka kwenye mabaya. Siku zote lazima salah itupeleke kwenye nini? Uzuri. Allah. Nafikiri tumeelewana jamani. Mpaka tukikaa kwenye mikataba inataka ihukumu mikataba yetu ni nini? Salah, sulhu al-Imam al-Hasan, sulhu al-Hudaybiyah wa sulhu khairun. Sasa utazipata aya 180 ni umbrella ya hukumu mahusiano yetu yote, harakati zetu zote, kila kitu. Mpaka mke na mume ukitagua utegemee kipengele gani? Mumeikumbuka hadithi? Man razakahu Allahu mra'atan saliha faqad waqa shatra din. Yani ukiingiza salah kwenye nyumba ushaleta mwamko, ushaleta mageuzi. Allah, Allah. Hili ndio neno alilotagua Imam Hussein kwenye slogan yangu. Kwa hivyo hili lataka liwe ni neno nuridul islah. Mumeona juzi Kenya, au wanaoitwa Gen Z, ya? Generation Z wametoka kuleta islah, lakini ilipokuwa slogan inaowapeleka haikuwa ni islah, ilikuwa ni aondoke president, ni hawa waondoke, ni ile ni mabadiliko. Katikati tukishtuka tumeingia kwenye fasadi, majumba yanavundwa, maduka yanaporwa. Na tizama Imam Hussein sasa anavyokuambia, hakuna mapinduzi, hakuna mageuzi ikiwa yataanza na ashiran batiran dhaliman mufsida. Amen. Inni lam akhruj ashiran. Ashar, wengine wanaisoma kwa masdar, wengine wanaisoma kwa ismu fa'il. Yani musibabaike. Mara nyingine unaweza kumsikia shekhe anasoma asharan, hiyo inaitwa masdar. Mara nyingine unaweza kupata wengine wanaisoma ashiran, hiyo ni ismu fa'il. Ukiisoma kwa ashiran unafasiri sikutoka kwa nina pupa la utawala. Ukifasiri asharan sikutoka, inakuwa ni mafaulun li ajlihi, kwa ajili ya pupa la utawala. Neno ni moja. Wala batiran au bataran, kutaka kuleta vuguvugu, wala kuleta ufisadi, wala kumdhulumu mtu. Innama kharajtu litalabi lislah. Neno la pili limetumika kwenye Qur'ani ni taghyir, lakini pia utaliona ni neno nafikiri limetumika mara mbili tu, na Mungu hakulitumia sana kulitegemeza kwa wanaharakati, amelitumia tu kueleza kanuni fulani za kijamii, ile inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lakini huwezi kupata mahali kwenye Qur'ani amesifiwa mtume amekuja kuleta taghyir, ni islah. Kwa hivyo hatuwezi kulitegemea sana. Neno la tatu limetumika kwenye Qur'ani ambalo Ahlul Bait wamelitumia kwenye slogan ni ihya, kuhuisha. Haikutumia neno mwamko, imetumia neno si kuamsha, kuhuisha. Ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, enyi mlioamini Itikeni mwito wa Mungu na wa mtumi wake wakati wanapowaita nyinyi kuwapeleka kwenye mambo ambayo yatawafanya nini? Yatawapatia uhai. Na hii ndio utasikia ahyu amrana rahimallahu man ahya amrana. Uhai unatembea na elementi tatu. Kwa nini pia likachukuliwa neno uhai? Shahid Mutahhari rahmatullahi ta'ala alayhi katika baadhi ya maandiko yake asema uhai na mauti ni katika mambo ambayo hayaeleweki, ngumu kutoa definition yake, kueleza uhai ni nini na mauti ni nini, lakini tunaweza kueleza athari zake na madhahiri zake. Tunaweza kuona alama za kilicho hai, kama akili kuwa ipo na haipo si ngumu kuijua, lakini vitendo vya mtu vitakuonesha huyu ana akili ama hana akili. Sasa asema uhai unatembea na elementi ngapi? Ukiziona elementi hizi unaweza kusema hapa upo uhai ama haupo uhai. Ya kwanza ni alnumuu walharaka, kilicho hai chakuwa na kutaharaka. Mti kila ukipata uhai unafanya nini? Unavia, unakuwa, unaupata, ulikuwa hapa, unakuwa. Anumuu, kuvia ile ni haraka ya ndani, hapo huioni wewe. Kama umekaa nao siku zote utauona haukui, lakini ukiondoka kwa muda ukija kusema niliuacha hapa, umefika wapi? Hapa. Ile ni haraka. Pili ni ashuuru walwai. Hata ndio leo wasema jua, mti unakuwa na unatafuta jua. Hata ukiufungiza kisha ukatoa tundu mahala ya kuingia mwangaza, unaweza kukona ukaenda ukafuata. Kwa hivyo una hisia kiasi fulani, ingawa hisia iliyoko kwenye mti ni ndogo, ikija kwenye hayawani inakuja kwa ukubwa zaidi, ikija kwa mwanadamu inakuja kwa ukubwa zaidi. Tatu, atafaul. Kilicho hai kina, sijui sasa Kiswahili hapa kidogo kimenichenga, kina tafaal. Kutafaali yani leo mfano kibiology, kama mimi masomo haya si hodari hivyo, hizi cells zilizoko ndani ya mwili mwanadamu zinajua kutambua kitu ambacho kinafaa kukaribishwa na kitu ambacho zinatafaali. Kikiingia kitu ambacho ni kigeni na si katika mazingira yake, kinafanya nini? Kina reject. Na kikiingia kitu ambacho kinafanana na wao na ni grupu moja, kinafanya nini? Kinapokea. Sasa asema na jamii iliyo hai, ukitaka kusema jamii hii iko hai, iangalie kwanza ni jamii imetulia tuli ama ni jamii iko kwenye harakati. Leo ukenda katika nchi zilizoendelea utakuta watu wanaenda mbio tu, ha? Kama wewe umezoea kukaa vijijini, wajua kila ukiteremka vijijini wakati wa gumzo unakuwa mwingi zaidi, sio? Vijiwe vinakuwa vingi zaidi. Kule kwetu tunasema maskani na mabaraza. Lakini kila ukija kwenye miji mikubwa sasa hivi ukiingia kama Nairobi, unaweza kutafuta mtu wa kusimama naye dakika moja kuzungumza naye, hana time. Watu wako kwenye nini? Haraka. Ile ni katika saini moya ya kwamba mujtama uko hai. Haraka kwa maana pana, mimi nimepiga mfano. Pili, ashuur walwai, maarifa. Kila jamii inapotafuta elimu na maarifa na kuongeza ufahamu wake ni dalili ya kuwa jamii hiyo iko vipi? Iko hai. Na kila inapolalia kwenye ujinga ni dalili ya kwamba jamii hiyo imefanya nini? Inakurubia mauti. Tatu, ni jamii inakubali kila kigeni. Jana nimezungumza masala ya utambulisho. Haina kitu chochote kinachokuja tunapokea, hakuna ile manaa, kinga ya kureject. Inavamiwa kitamaduni, inavamiwa kistaarabu, ina nini, cells zimekufa hizo.
Ikiwa leo unaingiza kitu kigeni ndani ya mwili ulo hai na mwili haureject, mwili una shida. Turudi kwenye mada yetu. Islah ameitumia al-Imamu al-Hussein kutaka kukuonesha vipi harakati zetu zinataka ziongozwe. Lakini kwenye Qur'ani tunatanabahishwa na kitu kimoja. Wajua mwanadamu ni mjanja sana. Mwanadamu ni mjanja. Na waliokuja kupambana na muslihin ambao ni mitumi na watu wema waliiba hii slogan. Katika vitabu vya maulama wetu wanaita ikhtitafu shi'ar. Ikhtitafu nini? Ni kuteka kitu cha mtu ukakifanya ni chako wewe. Kama leo taaluma nyingi za Kiislamu, uvumbuzi mwingi wa Kiislamu, unaambiwa sijui alogundua ardhi kwamba ni dori ni Galileo, sijui alogundua gravity ya ardhi ni nani, Newton, sio? Lakini kuna wataalamu wa Kiislamu nyuma huko wameshazungumza mambo haya, wameiba elimu wakaifanya ni yao. Hili ni ikhtitaf. Sikiliza Suratul Ghafir aya 26. Firauni awauzia watu kwamba yeye ndiyo muslih na Musa ndio amekuja kuleta ufisadi. Ayuza hii bidhaa. Asemaje? Waqala Firauni dharuni aqtulu Musa. Azungumza na jamii, niacheni nimuue Musa. Kwa nini? Waliyad'u rabbahu, na kama ni mkweli amlete huyo Mola wake. Hizi lugha tunazisikia leo ha? Inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardhil fasad. Mimi naogopa huyu anakuja kuleta ufisadi, anakuja kuharibu yale ambayo mimi natengeneza. Yaani kwa lugha nyingine, Firauni amekuwa muslih, lakini Musa ni nani? Ni mufsid. Hii tunaita ameiba slogan. Nenda katika Suratul Baqara aya 11, wanafiki, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Wanapoambiwa musilete ufisadi katika ardhi, wanasema sisi ndio nani? La, sisi ndio tunaleta islah. Hapa ndipo watu wanachanganyikiwa, na hapa ndipo alipoashiria Imam Ali alayhi salam. Allahumma salli ala. Kwa sababu ndugu zangu, haki ya Imam Ali ilikuwa wazi zaidi ya vile sisi tunavyofikiria, na batili ya wapinzani wao ilikuwa wazi zaidi ya sisi vile tunavyoona leo. Na kwa nini pale katikati kuna watu walichanganyikiwa? Kila mtu alikuwa ajua alhaqu ma Ali wa aliyun ma alhaq. Tunasema katika khutba yake moja katika Nahjul Balagha, asema lau mutaletewa haki safi na batili safi, watu wote wataiunga haki, wataikataa batil. Lakini tatizo huchukuliwa haki kidogo ikaingizwa na batil, na ikachukuliwa batili nyingi na ikaingizwa na haki na mukauziwa. Na hii iko hata kwenye marketing leo, sio? Unaweza kuletewa iPhone feki lakini imekavwa juu, sio? Mpaka imewekwa ile mark yake, sio itwaje ile. Ukiangalia hii ni iPhone sawa sawa, siku hizi sijui ngapi ni 14. Maana sisi tuko nyuma kidogo na huu ulimwengu. Ya mwisho latest imetoka sijui ni iPhone ngapi. Kwa maana hii na ukauziwa dola 2000, elfu ngapi? 3, na kumbe wewe umeuziwa bidhaa ya dola 100.
Na hivi hivi katika soko za fikra, kufoji haiko peke yake kwenye soko ya nini, ya bidhaa. Katika soko ya fikra pia tunafoji. Kama leo tumefojiwa Holocaust. Ulimwengu kwa mamia ya miaka wameuziwa fikra za urongo, wamesympathize, hawataki kuona dhulma inayofanyika waliofanyiwa Falastini kwanza. Kisha hata tuseme Holocaust ni haki, wamefanyiwa Mafalestina, wana mahusiano gani kulipwa malipo yale? Sasa aliyekufanyia si ni Wajerumani, si mwende huko? Kwa nini wanipiga mimi kwa dhambi uliofanyiwa na mwenzako huko Ulaya? Lakini ulimwengu unaoitwa ulimwengu wa kwanza wa Ulaya, mumesikia juzi watu wengi wametoka kwenye majukwaa wasema tumedanganywa siku nyingi, tumepelekwa ovyo siku nyingi. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Sasa pia hapa muwe na hadhari, na ndio ukakuta Imam Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi hakwenda moja kwa moja akasema kharajtu li talabil, lakini kwanza alipiga msasa, musipotezwe, musichanganywe, mimi musiambiwe mimi ni mufsidi, kama Firauni alivyomwambia nani? Musa. Musiambiwe mimi nimetoka kuleta fujo, musiambiwe mimi nimetoka kupigania utawala, musiambiwe maneno haya, fungueni macho. Kisha hakutosheka, akawapa mizani ya kupima, kwamba innama kharajtu li talabi lislahi fi ummati uridu an amura bil. Hebu twendeni leo Waislamu, mwasemaje kuhusu al-amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar? Si nyinyi mwakubali kwamba kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar. Sasa mimi na wao ni nani anayefanya amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar? Pili, wa asira bisirati, ni nani anayefuata mwenendo wa babu yangu kati ya mimi na wao? Tuwekeni kwenye mizani mtupime. Wa Ali, kwa sababu nyinyi muna mizani mumepatiwa na Mtume, Aliyun ma'al haqi wal haqu. Sasa anayemlani Ali kwenye mimbar ni mimi ama ni wao? Kwa hivyo mizani ya islahi inatakikana iweko wapi? Hapa sasa ndio tunakuja katika nukta nyingine ya kimsingi ambayo nimeuliza. Je, harakati za Imam Hussein zilikuwa ni harakati za mapinduzi ama za mageuzi ama za nini? Jibu ni kwamba harakati za Imam Hussein zilikuwa ni harakati za islah, kama vile harakati za Imam Hassan zilikuwa ni harakati za islah. Wote hawakuondoka kwenye sulh. Kwa ule yule anayetaka kukwambia kwa nini Imam Hassan hakufanya thaura, kwa nini Imam Hussein alifanya thaura, tunasema sisi tunazungumzia nini? Islah. Ikiwa islah ni kwenda kwenye intaifatani iqtatala min almu'minin fa aslihu, tuko kwenye islah. Ikiwa ni al-amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, tuko kwenye nini? Islah. Ni tools za islah zilitofautiana kulingana na mazingira na hali ilivyo, ni kipi kinachotaka kufanywa. Lakini si kwamba mmoja alikuwa katika islah, mmoja hakuwa katika islah, au mmoja alikuwa ni mtu anapenda vita, mmoja hapendi vita, kama inavyosema na baadhi, kana mayalan lilqitali, huyu alikuwa ni mayalan likadha. Hizi zote ni uchambuzi ambao hauwezi kutupeleka. Alileta islah, Naam. Na hapa ndipo nataka kumalizia hotuba yangu, nije katika hali halisi ya leo. Islah ya Imam Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi, tuachane na ushindi wa kijeshi, kwa sababu yeye hakutoka na thaura mpaka tuulize alipindua serikali ama hakupindua. Yeye mwenyewe hajatangaza thaura, kwa maana ya kuondosha utawala, kuweka utawala mwingine. Mambo manne ya kimsingi aliweza kuyaleta, na nitajaribu kufupisha kwa sababu nimebakiwa na dakika 6. Mambo manne ya kimsingi. Jambo la kwanza, na haya ameyazungumza mmoja katika wanazuoni wakubwa, kwa wale wanaotaka kwenda kusoma zaidi, Ayatullah Sheikh Muhammad Mahdi Shamsuddin. Ana kitabu anakiita Thaura ya Imam Hussein, Dhurufuha wa Nataijuha, matokeo yake yalikuwa ni nini? Kwanza, tahtimul itaril muzayyaf. Sikilizani vizuri, napenda kunukuu kwa Kiarabu kwa sababu ndio maneno aliyoyatumia, maneno mazito. Tahtim, tahtim, si unaona glass ama kioo, sisi tunakuvunja, kuna na kubomoa. Unapokipiga jiwe kile kioo kinafanya nini? Kinatoka mipasuko na huwa hakireflect tena vile kilivyokuwa kireflect mwanzo, sio? Sasa asema kitu cha kwanza, thaura ya Imam Hussein ilivunja fremu ya uongo walokuwa wamewekewa watu. Forge, hiyo ndo forgery screen, nikiwa nitajaribu kutumia maneno ya Kizungu. Ilibomoa forgery screen kwa jamii ya Kiislamu. Naunganisha kabisa. Moja katika matokeo ya Tufanul Aqsa yaliyofanyika Oktoba namba 7, tarehe 7. Kwa wale wanauliza, lakini wameshinda nini wa Palestine? Wanauliwa, majumba yanavundwa. Kwanza wamebomoa skrini ya foji ya ulimwengu inayopresent zombo zote za kiulimwengu kuhusu haki za binadamu, kuhusu nini. Watu wamewekwa wazi uwanjani kwamba oh, mambo halisi ni haya. Hizi concept zote zilikuwa tumeshukuliwa nazo za udanganyifu. Lakini ili ubomoe ile frame inataka damu nyingi. Ndio ile shaa Allahu an yarani qatila wa yarahun. Lau hakuuliwa vile alivyouliwa, lau banati Rasulillahi hawakutiwa cheni vile walivyotiwa, haingebomoka ile skrini, ingebaki kubaki innama nahnu muslihun. Siku ile ilionekana kwamba hawa si muslihun, si muslihuna. Hata kama kuna makosa basi mwafanya hivi. Ndio leo waambiwa Waisraeli leo, hata kama 7 Oktoba wameingia, lakini mwaua watoto wadogo hivi, mwaua wanawake hivi, mwafanya mambo namna hii, mwawaua wahudumu wa kimataifa, mwaua madaktari, mwaua waandishi wa habari hivi, jamanini, mwawafunga watu mbele ya magari ili msilipuliwe. Ulimwengu ukasema, ndipo kukatokea mlipuko ule kwenye mauniversity. Wale watu walikuwa wamelalishwa siku nyingi wakioneshwa ulimwengu wa kwanza, ustaarabu, haki za binadamu. Gaza imekuja kubomoa skrini yote hiyo katika islah moja, na matokeo yatakuwa makubwa zaidi bado baada ya Gaza. Namna itakavyokuwa, ulimwengu hautokuwa tena kama ulivyokuwa kabla ya Gaza, na baada ya Ashura ulimwengu haukuwa tena kama vile ulivyokuwa kabla ya Ashura. Maandamano katika mauniversity yalifuatana thaura baada ya thaura mpaka ikafika kuangushwa dola ya Bani Umayya. Haya ndio matokeo ya kwanza. Pili, ashuuru bil ithm. Katika matokeo watu waliangalia tu kwanza kama kuangalia sinema kwamba haya ni mambo ya Bani Hashim na nani na Bani Umayya, na ndio malaki na mamilioni ya Waislamu hawakujihusisha. Lakini yalipotokea yale yaliyotokea, Watu walirudia hisabu zao, ile dhamiri ya kibinadamu iliamka kwamba haya mambo si ya kawaida, na hili ndio tunaloliona ulimwenguni leo. Mimi nafungamanisha kabisa na hali halisi leo, dhamiri ya kibinadamu yachemka ulimwenguni, na sikuchukua takwimu za kisawasawa. Mpaka sasa kuna dola kadhaa zimeamua kutambua Falastini kama dola, kama moja wa mataifa itakubali haikubali, shauri yake. Nafikiri mwajua nyinyi, Spain wapi, Ireland wapi, kila siku ukiamka asubuhi unasikia nini. Leo imefika wakati sio rahisi kuipeleka dola ya kiuvamizi katika mahakama ya ulimwengu, hata kama watatoka bila ya hatia. Kuwekwa tuki kwenye kirimba ilikuwa si jambo rahisi. Kwa nini wakafanya yale? Anatoka mtu South Africa, anatoka mtu Spain, anatoka wakili wapi, wana ile ashuuru bidhamb kwamba no, ubinadamu ndio unauliwa pale na sisi lazima tufanye kitu. Tatu, khalqu akhlaqin jadida. Thaura ya Imam Hussein ilitengeneza tabia mpya. Tabia vipi? Ukitaka kufahamu leo unarudi kwenye historia, sio? Lakini mimi nina usemu sema, na mara nyingine ukitaka kufahamu historia tazama leo. Sio historia peke yake ni kioo cha leo, lakini leo pia ni kioo cha kufahamu historia. Kuna mambo fulani ukielezewa katika historia unapata ugumu kuyafahamu, lakini ukioneshwa yanayoendelea leo unasema ah, kule basi kulikuwa hivi. Kabla ya 7 Oktoba, kila mtu akisema Israeli dola kubwa, Amerika nani anayemweza? Sisi ni kukubali bwana, sisi ni kucompromise, sisi ni hivi. Imetengeneza maadili na tabia fulani kwa dola za Kiislamu na dola za Kiarabu, na wananchi ni kama wa compromise, kila asubuhi wa compromise, kila asubuhi wafanya nini? Wa compromise. Kisha wanakuja kuona kikundi kidogo katika jiografia ndogo kimeweza kustruggle. Sasa hivi tumemaliza miezi 9, twaingia mwezi wa ngapi? Wa 10, na dola ambayo ilikuwa ikimaliza hisabu na watu kwa siku 7 na kwa siku 6, na Amerika ile Amerika tunaoijua, Yaman imeweza kumstopisha katika Bahrul Ahmar na Babul Mandab, meli hazipiti. Yaman ipi? Watu wamevaa vikoi na kirikiri, hawana teknoloji. Tumeuziwa ulimwengu siku nyingi, hawa jamaa wana teknoloji, hawa jamaa bwana wanajua mpaka ndani ya matumbo yetu, hawa jamaa huwezi kufanya kitu wasikuone. Kumefanywa mambo hawayajui, wanakatazwa kupita meli hawayajui. Anayewakataza ni nani? Ni watu madhaifu, watu thulla, watu hawana hiyo teknoloji. Je, nyinyi dola za Kiislamu mkitoka na uwezo mlionao mnaweza kufanya nini katika ulimwengu? Na ndio utakuta kuna baadhi ya nchi za Kiarabu zinatetemeka leo kwa sababu zina hofu kwamba haya yakiisha hayaishi hapa. Watu washatoka hofu, watu washavunja ile fikra kwamba haiwezekani, halitakuwa, hakuna anayeweza kupambana na wao, hakuna nini. Hii hakuna. Maadili haya yanapotea kwa baraka za nini? Tufanil Aqsa. Na hivyo hivyo, sitaki kufananisha, kule ni kukubwa zaidi, lakini najaribu kuwapa mifano muelewe yale. Thaura ya Imam Hussein, watu 70 walisimama mbele ya watu 30,000, sijui wengine wanasema 70,000, thulla, hawana silaha, watoto wadogo, wakastruggle kupambana nao. Ilipotoka pale watu walitengeneza kwamba kila mtu anaweza kupambana na wao, ikatengeneza maadili mapya. Mwisho, katika matokeo ya thaura au ya islah ya Imam Hussein, imbiathu ruhul jihad, iliamsha upya ruhu ya jihad. Sababu Waislamu walikuwa washatawali miji mingi, wamerelax, wameketi, wanakula raha, wanashindana kujenga majumba marefu. Ndio maendeleo makubwa leo. Kila nchi inajionyesha, amefungua treni ya kwenda mbio sijui kwa kadha, amejenga nyumba sijui ghorofa 300. Hizi ndo achievement kubwa za dola zetu.
Lakini aina aljihad? Simandi ya Ali al-Mish'ini Muammani, kama mnamfuata siku hizi katika wachambuzi wakubwa, anaitwa Dr. Ali al-Mish'ini, ukimwangalia asema sisi hatuna dola, sisi ni supermarket. Supermarket. Unajivunia mall, biggest mall, kila product iliyoko ndani utengenezi wewe. Unajivunia na nini? Unajivunia ndio tunapeleka magari ya ghali zaidi, spare part yake huwezi kutengeneza. Roho ya jihadi. Na mimi nikisema jihadi watu wanakwenda kupigana. Jihadi katika elimu, jihadi katika uvumbuzi, jihadi katika kila kitu. Leo wamepelekewa drone juzi ya Hudhud, ha? Khabaruni yaqini ilokuja ile kutoka Haifa, sio Hudhud. Mpaka sasa ulimwengu wa Kiislamu kweli, Lebanon hakuna majumba marefu, watu wanakufa njaa. Ehe, nyinyi wenye majumba marefu muna nini? Ruhul jihad. إنما خرجت لطلب الإصلاح في ummati. Lakini haya yote tutayafikia tukiweka shiari hii, slogani hii, in uridu illa al-islah, na inaanza kutoka chini kwenye familia, kwenye mtaa, kwenye misikiti, kwenye elimu, mpaka inakuja kwenye utawala. Na hii ndio manhaji ya Ahlul Bait salawatullahi alayhi. Allah. Islah inafanyika kwenye sulhu ya Imam Hassan. Islah ilifanyika kwa Imam Hussein kwenye kumwaga damu. Islah ilifanyika kwa Imamu al-Baqir na Imamu Sadiq kwenye kujenga elimu. Islah ilifanyika kwa Imamu Zainul Abidina kwenye kujenga roho. Na mpaka umalize maimamu, na mpaka Imamu Zaman atakuja kuikamilisha ringi ya mwisho ya islah, liyamla al-ardha qistan wa adla kama muliat dhulman wa jawra. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tahirin.